Nikachukua hiyo simu nikakaa nayo. Okay, hiyo simu ilikuwa inapigwa. Nikafikiria mara mbili. Hii simu nipeleke kwa police station.
Wende useme umeiokota.
Nimeokota. Kuna kitu inaniambia huko bwana, naweza sema huko nipeleke huko. Hawa majamaa enda wakatalie.
Wakatalie.
Ama tena naweza enda huko niingizwe
Uingie. Ulikuwa na akili mbili.
Sasa nilikuwa na makili mbili. Naweza peleka huko tena niingizwe ndani. Ama hii simu hawa watu waweza nikulia, wacha nikulie.
Acha nikulie.
Wacha nikulie. Makarao watakulia hii. Nikaweka hiyo simu siku mbili kwa nyumba. Kifanya fanya.
Bila kutumia.
Vile kutumia. Ikakuja ikazima. Kasema bado sina pesa ya kununua simu. Wacha nichukue ile simu nianze kutumia. Nikaanza kutumia hiyo simu. Karibu tuseme wiki mbili hivi. Hii simu ikaanza kunisense, hii simu inakaaje? Unajua sasa niko na memorio naye. Mimi wakati sikuwa najua tracker ni nini. Sikuwa najua tracker ni nini. Sasa hii simu nilikuwa natumia, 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 natumia yenyewe nilikuwa na call. Hata mabeshte wangu mtu akikuja namwekea line, ule anataka kununua simu kwa nini kitu kwa shop. Namwekea line, ananunua, bado natumia simu. Sasa on Thursday, ilikuwa on Thursday. Kitu kaa saa hii. Kitu saa 4, saa 5 hivi. Watu wakakuja tu kwa shop wakakula tu vizuri, wakawekea nyama. Wakakuja tu wakaniuliza, habari yako kijana? Mzuri sana. Unaitwa aje? Mimi nakuita, nikamwambia mimi naitwa Daudi Odongo. Okay, ni simu gani unatumia? Unaona vile aliniambia, nikamwonyesha simu natumia ni simu hii. Mimi naye nafurahia tu, niko busy na kata kata mtura, ule anataka kichwa, napiga supu. Okay, hii simu ulitoa wapi? Nikashindwa rada.
Kajaa maji kwa tumbo.
Nikashindwa rada. Nikamwambia hii simu. Hii simu unajua hata hii simu kusema tu kweli hii simu hata nilipewa tu na bro. Unajua sasa nilikuwa nataka kufikiria wanafikiria aje. Hapana, kijana sema pale ulitoa hii simu. Kamwambia simu niliokota. Kamwambia hapana.
Lazima kujua.
Sasa ili vile nilisema niliokota wakakasirika. Kamwambia hapana, sema pale ulitoa hii simu. Mara that kitu saa 5. Wakaniingiza ndani, wakaniambia, nikampigia dosi wangu simu akakuja. Dosi naye alijua hiyo simu niliokota. Lakini dosi pia sijui hakufikiria, yani kaa kuna tracker, kuna advice, kuna tracker hii simu inaweza kuwa na ngori. Pia anaona tu tunapiga tu story, tuna chat na yeye. Dosi akaniambia, unajua hii simu kumbe uliokota na kumbe kuna yenyewe. Akaelezea dosi kila kitu, akaniambia hii simu iliokotwa mpaka tuende na huyu kijana police station. Ndio aende aelezee vizuri. Tukatoka nao. Dosi akafunga, tukatoka nao tukaenda mpaka police station. Kufika police station, wakaniambia hii simu on Sunday, on Sunday, hii simu iliibiwa kwa gari. Na ilikuwa na laptop tatu.
Kai.
Laptop tatu na hiyo simu na flash.
Flash disk.
Flash disk 64 GB. Wakaniuliza, unajua pale hizo vitu iko? Nikamwambia, hey, vitu kama hizi sijui pale iko. Wakaniuliza, kaa wewe tumekupata na simu, na simu ilikuwa na hizo. How comes unaweza kuwa na simu Na una laptop?
La, una laptop.
Ai. Kashindwa sasa nitajibu aje. Akaniambia nitafute wale tulikuwa nao. Hey, nikashindwa rada ni gani. Akamwambia hii simu yenyewe nilikuwa nimeokota tu. Ni ile tu ujinga yangu sikuwa najua vitu za tracker nini nini. Wakaniuliza kwa nini ulikupeleka police station? Kaambia yenyewe mkubwa nilifikiria hivyo, lakini nilikuwa nimeona nimeangukia ka smartphone. Sijawahi tumia smartphone hii wakati.
For real? Hakuwa umetumia
Ya, sikuwa nimetumia, nilikuwa natumianga mostly of the easy buttons.
Kadunde.
Kadunde. Kwanza hii unajua nilikuwa napenda C1, juu nilikuwa naona hiyo pyramid nilikuwa naifurahisha aje. Kudownload mangoma.
Ka Nokia C1.
Ka C1. Hiyo pyramid yake ilikuwa fast aje. Sasa niliona vile nimeangukia ka smartphone.
Sasa mambo ni vula.
Vulite man. Haya, wakaniambia itabidi uingie hapa kae 3 days.
Ah?
Si walinishika on Thursday. Sasa on Friday nikaa hapo Saturday, Sunday, Monday tuende kotini.